Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisoma taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali pamoja na maoni yake ya ambayo wameyatoa katika mwaka ulioishia 21/22 kwenye halmashauri yetu, na naomba nichukue nafasi hii kipekee kabisa kwa moyo wa dhati na mweupe, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe, baraza lako la madiwani, mkurugenzi, watumishi na wataalamu pamoja na wakuu wa idara kuwapongeza kwa kupata hati. Upatikanaji wa hati safi sio swala la kimiujiza, yaani si ndoto uamke useme nilioteshwa. Ni mipango, ni mipango ya makusudi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na waheshimiwa madiwani mmeamua kwa dhati yenu kusimamia shughuli mbalimbali kwenye halmashauri yenu na kuhakikisha kwa asilimia kubwa zinazingatia sheria. Hilo ni jambo kubwa sana, naomba niwapongeze sana. Ndugu zangu, mkoa wetu una janga lingine la masuala ya ukatili wa kijinsia. Waheshimiwa madiwani, hasa wa viti maalum na madiwani wanawake, ingawa kwa sasa hivi kwenye mkoa wetu taarifa ambayo nimeipokea hapa juzi, matukio ya ubakaji kwa watoto wadogo yamepungua, matukio ya ulawiti kwa watoto wa kiume yameongezeka kwa mujibu wa taarifa. Ni hatari kubwa sana. Sisi tupo kwa wananchi kule, tujitahidi sana kuhakikisha tunaibua hayo masuala, cha kwanza. Cha pili, watuhumiwa wanaokutana na masuala hayo sio wa kuwahurumia, tusiwatetee hata kama ni mwanao. Mtoto mwenye tabia ya kubaka atakubaka hata mwenyewe ukimwangalia vizuri. Baba umetoka kumwagilia moyo huko, kamwili kamechangamka, amelala sitting room, atakulawiti mwanao. Kama ana tabia chafu huyo mpeleke kunakotakiwa, serikali tumshughulikie. Tusiwe wepesi wa kuwahurumia. Unawaza atafungwa miaka 30. Kitendo cha kumlawiti mtoto mdogo ni kidogo? Watu wazima wangapi wamejaa huko? Kumbaka mtoto mdogo wa miaka 2 nadhani ni jambo la kawaida. Huyu anakuwa sio binadamu tena, na hatakiwi kukaa kwenye jamii ya watu wa kawaida. Akakae kule ili apate adabu, apate mafunzo, apate muda wa kujutia alichofanya. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeambiwa na wataalamu wangu wa dawati la kijinsia ni kwamba sisi wenyewe wazazi na baadhi ya viongozi kutoka kwenye ngazi za vijiji ndio tunaoongoza kukaa vikao vya maridhiano na mashauriano. Nakwambia kabisa kwa moyo wa dhati, kama uliwahi kukaa hicho kikao cha kuridhia mtoto wa mwenzio amebakwa alipwe faini, mtoto wa mwenzio amelawitiwa alipwe faini, haki ya Mungu adhabu yako iko na utaipata, kama sio duniani basi hapo utaipata tu. Tusifanye namna hiyo kabisa. Masuala haya tunapokwenda tunayachekea na tunaweka kutoka kwenye ngazi za familia, vijiji, kwenye kata zetu, tunamkosea hata Mwenyezi Mungu. Mungu hakuumba hivyo. Wewe ungebakwa na kulawitiwa, ungekuwa hapo leo? Athari ya mtoto kulawitiwa sio ndogo. Athari ya mtoto kubakwa sio ndogo.